Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Kinondoni, katibu wa wilaya Jumuiya ya Wazazi, mwenyekiti wangu wa kata Jumuiya ya Wazazi, viongozi wote wa wilaya mlioongozana na mwenyekiti, mwenyekiti wangu wa kata wa Chama cha Mapinduzi, katibu wangu wa kata, viongozi majirani mliotutembelea, kakaangu Kashasha ambaye ulikuwa mpiganaji mkubwa sana kipindi cha kampeni, wenyeviti wangu wa serikali za mitaa, dadangu Fatna, kakaangu Frenki, kakaangu Njigwe, wenyeviti wa mashina wote mlioko mahali hapa, wana jumuiya ya wazazi. Tukisema jumuiya ya wazazi hapa, kila mtu yupo kwenye jumuiya ya wazazi, tofauti na UWT, tofauti na vijana. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyekiti, kwanza nikupongeze kwa ziara yako hii, kwa sababu kwanza kama ziara kama hizi ukiwa unazifanya basi utauisha uhai wa chama chetu na jumuiya. Nikisema chama kwa maana kwamba jumuiya ya wazazi, sisi wote ndani ni wanachama wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo hakuna aliyeingia kimakosa. Mwenyekiti amesema niseme machache. Ndugu zangu, nimekuwa na mikutano ya hadhara kwa ajili ya kusema yale yote ambayo tumeyatekeleza kwenye kata yetu ya Mbezi Juu. Na nimeshatembelea mitaa minne. Bado mtaa wa Mbezi Kati ambayo tutafanya Jumamosi hii, ikikupendeza mwenyekiti pamoja na katibu na viongozi wote mlioko meza kuu, msikose siku ya Jumamosi, maana itakuwa ndo tunafunga kampeni zetu zile ambazo tulikuwa tukizungumza na wananchi wakijua kwamba tumefanya nini tangu walipotutuma kwenda kuwatumikia. Kwa hiyo nakukaribisha siku ya Jumamosi. Unajua ukipata fursa ya kusema unaambiwa sema, maana huwezi kuipata tena nafasi kama hii. Na kwa sababu ninajua katibu kanipendelea tu, akishaongeaga mwenyekiti mkutano unakuwa umeisha, si ndio ndugu zangu? Lakini naona katibu kanipendelea, nataka niseme. Kwa hiyo sitaki kusema maneno mengi kwa sababu tayari mwenyekiti kasema, katibu kazungumza vizuri sana. Labda tu nijaribu kusema yale machache ambayo yameonekana yako kwenye taarifa na pengine yangetaka kupata majibu. Na sijui niseme ni masikitiko au niseme nini, kwa sababu taarifa hii sijui imeandaliwa lini. Katibu, nimekuwa nikizunguka kwenye hiyo mitaa yote nikizungumza yale yote ambayo yametendeka, yote yaliyoandikwa huko yana majibu. Tulisema kwamba ile zahanati ya Ndungu tayari imeshatengewa fedha kwa ajili ya kutenganisha zahanati na shule. Lakini pia tulisema kwamba tuna madarasa 18 shule ya Mbezi Juu Sekondari. Kinachotuzuia tusitenganishe Mbezi Juu Sekondari na msingi au kuzungushia kuta kwenye maeneo yetu ya shule ni kwa sababu zile shule zetu zote hazijapimwa. Lakini tumeshatengewa fedha kwa ajili ya kuanza kupima shule zetu zote. Tutambue mipaka ndipo tuweze kujenga ukuta. Nafahamu kwamba wananchi wangu wakati ya Mbezi Juu mwenyekiti wako tayari kwenye maendeleo. Yaani wengi hapa ukiwapigia tu simu moja tu wote wanakuja. Na mimi niseme nawashukuru sana kwa namna ambavyo mnaniunga mkono kwenye kazi zote mnazozifanya. Mwenyekiti, nikiitisha kikao cha aina yoyote nikisema jamani leo tuna usafi, hawa wananchi unaowaona hapa wanajaa kwa ajili ya kufanya kutekeleza ile ambayo nimelisema. Na hii inanionyesha imani kwamba wananikubali na wananipenda kiongozi wao ambao wamenipa nafasi. Mwenyekiti, niseme jambo lingine ambalo limezungumziwa ni cha kuchomea takataka. Na chenyewe kimetengewa fedha tayari. Kwa hiyo inawezekana hata within mwezi unaokuja kazi ikaanza. Yako mambo mengi mengi ambayo tumeshayazungumza mwenyekiti. Nadhani yote yaliyoko humu yana majibu. Yote, labda tu jumuiya ya wazazi watakaa na mimi nitawaambia kwamba hiki kimefanyika, hiki kimefanyika. Labda tu ambalo halijafanyika ni la ujenzi wa ukuta kwenye shule za sekondari pamoja na msingi, kwa sababu yenyewe hatuwezi kujenga kabla ya kujua mipaka yetu. Lakini pia wapo wadau ambao wako tayari kwenye hilo mwenyekiti. Hakuna kilichosimama, kila kitu kinaenda. Na nitakuhakikishia mwenyekiti, hayo yote ambayo nimeyasema nitayasimamia na yote yatatekelezeka kwa wakati. Siku nyingine ukija nitakuomba uwahi kidogo, tupige ziara kidogo, alafu Ndio utakuja kukaa kwenye kiti chako ili uweze kusema na sisi mwenyekiti. Ndugu zangu, mimi nawapenda mno Mbezi Juu. Sina namna na wala sina cha kuwalipa kwa namna ambavyo mmekuwa mkinipa ushirikiano mkubwa na mkiendelea kunipa ushirikiano. Endeleeni kunisaidia, endeleeni kunisemea. Nilisahau kuwataja watendaji wa kata. Mama, mama, mama. Hey, mtendaji wangu Juma, naomba uniwie radhi. Nimewasahau kabisa, nimetaja tu chama chama, nimemaliza. Hapa nina watendaji wangu wa kata, lakini na wa mitaa wote. Lakini pia kipekee kabisa nimtambulishe dada Zuhura ambaye ndio afisa maendeleo wetu kwenye kata yetu ya Mbezi Juu. Tulikuwa na Juliet. Juliet sasa hivi amehamia wilayani, yani amepanda cheo. Unajua hii kata ilivyo na ilivyo nzuri nzuri. Mtu ametoka hapa amepandishwa yuko juu. Kwa hiyo dada yangu pale Zuhura amekuja kwa nafasi ile ambayo Juliet alikuwepo. Naomba wanawake wote mumtambue na mumuone. Msiseme hampati mikopo wakati hamjawahi kufika kwa Zuhura. Mikopo hii sio ya Anaukindu. Mikopo hii jamani ni ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Na ni 10% inatengwa kweli. Mimi mwenyewe ni mjumbe na nahakikisha 10% imetengwa na inaletwa kwenye mitaa. Na mshukuru Mungu, diwani wenu ni mpambanaji. Kwa kipindi kilichopita cha robo ya pili peke yangu nimepata vikundi 11. Hamwezi amini, hata kata ya mstahiki meya wangu haikupata vikundi 11. Lakini ni mpendeleo wa aina gani mnataka Mbezi Juu? Na sio kwamba wamepata wote walioomba. Fedha iliyotengwa ni ndogo kulingana na bajeti ambayo watu walitaka. Imagine vikundi vilivyoomba vilikuwa karibia 700. Alafu fedha iliyopo inaweza kutoa tu vikundi 200. Jamani, kuna muujiza hapo. Kama alivyosema, madeni pia yako mengi nje, lipeni, mkilipa watu wote watapata hizi fedha. Na ndio maana mimi kwenye vikao vyangu pia nasisitiza sana malipo, nasisitiza watu warejeshe mikopo ili watu wengine waweze kufaidika na hizi fedha. Na mimi mwenyewe niko kipaumbele kuwasaidia. Anaendelea kutusupport kwenye hizi halmashauri zetu na anazidi kuzipa power. Kama unavyoona mwenyekiti, bajeti iliyopita tulikuwa na bilioni 51. Lakini sasa hivi tumeenda mpaka bilioni 71. Yaani ile inatakiwa ipatikane bilioni 71. Kwa maana miradi ya maendeleo itaenda kuongezeka. Na hayo yote ninayosema, kuna zahanati, kuna kuboresha kile kituo cha afya alicho nani hiyo zahanati ya Ndundu kwa kituo cha afya yanaenda kukamilika. Kwa hiyo hakuna ambacho kitakuwa hakitafanyika, vyote vitafanyika. Na sisi tukuhakikishie mwenyekiti, hiyo 2024 uchaguzi unaokuja wa wenyeviti wa serikali za mtaa, mimi nakwambia hivi mwenyekiti, hapa hatutapoteza hata mtaa huu mmoja, hatutaupoteza. Tutasimama, tutatembea nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, yani kila sehemu tutaingia, mpaka kwenye uvungu tutahakikisha sehemu inabaki madarakani, kwa sababu tunaujua utamu wa kuwa CCM. Sasa hivi mnajidai, mkikaa pembeni mnasema diwani wetu, diwani wetu. Mkikaa pembeni mnasema mwenyekiti wetu, mwenyekiti wetu. Sasa mniletee Chadema, mtafanyaje kazi? Nitakaokuwa nayapitisha mimi yataenda kukwama. Nawaambia ukweli. Kwa hiyo tuendelee kusaidiana na tuendelee kusemezana sisi kwa sisi, tujenge chama chetu. Hebu tuachane na mambo ya chaguzi zilizopita, tuachane na mambo mengine yote, sisi tusimamie chama. Hata mimi nasimamia chama. Itakapofika wakati, ndugu zangu, nyinyi ndio wenye maamuzi. Hapa mwenyekiti umefanya jambo la maana sana, umewaleta mpaka wenyeviti wa mashina ambao mimi kwangu ni watu muhimu sana, lakini niwaambie kwamba na wao watakuja kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hakuna mtu ambaye anashurutishwa kufanya jambo lolote, ila kwa sasa tukijenge chama, tusitengeneze mipasuko ili uchaguzi wetu tunakoelekea huko ukawe mgumu. Tukiona mwenzetu anaenda ndivyo sivyo, jamani, tumwambie ukweli. Ikishindikana tumweke pembeni. Mama, nilikuomba, nilikwambia kwamba kama kuna mtu atataka kutukwamisha vikao vyetu vile ambavyo kama yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa anaingia, asiingie. Kama yeye ni mjumbe sio halmashauri kuu anataka kutukwamisha, asiingie, kwa sababu yeye peke yake mmoja hawezi kusababisha sisi wengine wote tuende tukapoteze zile nafasi ambazo tunajua kabisa ndio zimesababisha sisi tuendelee kupata maendeleo yetu. Sisi tunaendelea kutaka Mbezi Juu ibadilike, iwe ya kijani, iwe na barabara zenye lami, yaani iwe nzuri kwa miaka 5. Tukimaliza hapo mambo mengine yataendelea. Wana Mbezi Juu oye! CCM oye! Mama Shekifu oye! Katibu Sana, najua muda umeenda, nawapenda, najua tutaendelea kuzungumza. Jamani, Jumamosi msikose, ndio tunaenda kumaliza yale ambayo tumeyatekeleza katika mtaa wetu.